Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital, nawe msikilizaji wa Radio Mwangaza FM katika tafakari fupi ya Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa sita. Kamwe hakutakosekana misalaba, kwani sisi pia ni misalaba kwetu wenyewe. Kamwe hakutakosekana misalaba, kwani sisi pia ni misalaba kwetu wenyewe. Misalaba katika imani ya Kikristo, hasa imani yetu ya Katoliki, inatafsiriwa kama makosa au madhaifu tulionayo au walionayo wengine. Kuna nyakati kwenye maisha sisi kama Wakatoliki tunafanya makosa fulani ambayo yanatufanya tujione kuwa ni wadhaifu na watu duni na wasio na thamani kabisa. Kuna vitu tumewahi kupitia na kufanya maishani mwetu vinatufanya tujihisi ni kama labda hatustahili hata kuwa na mahusiano na Mungu. Katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 12 tunaelezwa juu ya historia ya Waisraeli waliofanya kosa kwa kujitakia mfalme na kukosa imani na Mungu. Lakini baadaye, pamoja na wao kufanya makosa hayo, Nabii Samueli aliwasisitiza kuwa pamoja na makosa yao wamrudie Mungu na kuomba toba. Hivyo makosa tunayoyafanya au misalaba yetu isitufanye tuwe mbali na Mungu, bali itusogeze karibu zaidi na Mungu na itupe hamu ya kufanya toba ili tumkaribie Mungu. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 21 aya ya 13 kinasema, naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Daudi anatukumbusha kuwa tunapofanya makosa, makosa yetu yatusogeze karibu zaidi na Mungu, kwa sababu huko kwa Mungu kuna msaada na msamaha wa kweli, na rehema zake ni mpya kila asubuhi. Tukumbuke kuwa Mungu hatuiti kwa ukamilifu wetu, anatuita katika dhambi na uovu ili atukamilishe. Hivyo misalaba yetu inapaswa kutuleta karibu zaidi na Mungu na sio kutupeleka mbali na Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu basi neema ya kutambua pale tunapomkosea na kuwa misalaba yetu iwe chanzo cha kutusogeza karibu na Mungu au karibu na huruma yake. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Felgismi Augustine Olomi wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu.